La ufundi pale Jangwani kwa maana ya Young Africans, ambako taarifa zinaeleza kupitia chanzo chetu makini kabisa cha Mwana Sport, gazeti hili leo kimeripoti kuwa hatimaye kocha anayetakiwa na Yanga Romuald Rakotondrabe amewaaga mabosi wake kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Madagascar na kuambia kuwa anakuja Tanzania kufundisha soka. Hiyo ndo taarifa kwamba magazeti pale Madagascar yalianza kuandika taarifa ya kocha huyu kuaga mabosi wake wa timu ya taifa, ndiko ambako taarifa zikakuwa zaidi Tanzania. Kama tayari ameshaaga pale Madagascar, tafsiri yake ni kwamba yu njiani kuja, na kama yu njiani kuja, manake anahusishwa kwenda Yanga. Licha ya hao viongozi wa Yanga wanakiri mwalimu Romain Folz bado wako naye bega kwa bega. Hapo ndiko nakopata ukakasi, anakuja kufanyaje huyu Madagascar?
Au anakuja wapi?
Eh?
Anakuja kufanyaje?
Au anakuja wapi wakati timu ina kocha?
Au anakuja wapi? Wakati tunaohisi wanamuita wanasema kocha wao wapo naye na minuno kama kawa mpaka msimu unaisha.
Sasa vicheko.
Yeah? Ano, yule acheki.
Jana wamepost wameandika ameanza vicheko.
Ameanza kucheka. Basi atacheka vizuri siku si nyingi.
Ujue mwisho unakaribia. Bana, nataka nikupe taarifa za kikachero ambazo wewe hujazipata sehemu yoyote.
Lete mambo Kachero. Nakuamini.
Wewe Tunu Ibrahim Masud Maestro na Waswahili wenzetu.
Hawajazipata popote.
Nikakimbilia bwana kuangalia, kumbe kweli bwana amecheka.
Umeona eh?
Amecheka eh? Anachekaje? Kama wewe au?
Aisee, hivyo una shida gani?
Umeona bwana?
Huyu hapo.
Sasa Ibrahim Masud Maestro ni hivi. Siku ya jana, juzi kwanza.
Juzi hiyo.
Yeah, ni juzi.
Sio jana tena. Aha.
Juzi alianza mazungumzo kati ya wawakilishi wa Yanga pamoja na wakala wa kocha Romuald Felix Rakotondrabe, kocha wa Madagascar, uwezekano wa kumpata kuwa kocha wao mkuu.
Ndio.
Kilichotokea ni kwamba kocha alisema hana shida, lakini kwa sababu yule kocha ni muungwana sana na anafuata taratibu, akawaeleza kwamba mimi ni kocha wa national team, inabidi mzungumze na rais wa shirikisho kwa sababu ameniamini, amenipa kazi na nina project nao kama ambavyo nimefanya CHAN. Kwa hiyo jukumu la yeye kuamua kwamba anatoka alikuwa gumu, ila alikuwa anataka tuseme apewe baraka kwamba bana, wewe unahitajika na Yanga, hebu nenda, tunakuruhusu huku, sisi tutajipanga hivi. Ndicho alichokuwa anasubiri. Lakini sasa jana siku ya Jumanne ndio Yanga wakafikia makubaliano na huyo coach. Alishawaaga viongozi wakampa baraka, na hivi ninavyozungumza na wewe mkataba ni miaka 2, na Jumamosi walikuwa wanatazamia awe ameshafika Tanzania.
Jumamosi ijayo au iliyopita?
Hii inayokuja hapa kesho kutwa.
Okay.
Lakini kutokana na procedure huenda ikafika ni Jumatatu.
Wiki ijayo hiyo.
Lakini ni kocha ambaye Yanga wameshampata. Na Yanga pia waliangalia kigezo chake cha elimu. Huyu ana leseni ya UEFA Pro, kwamba anatosha kuwa kocha mkuu kwenye bench.
Sio meneja.
Hapana, sio mimi. Na ndio maana tunamuona Madagascar anasimama yeye na nini.
Okay.
Kwa nini Yanga wamemwangalia yule kocha? Hili ndio swali ambalo huenda hata wewe unajiuliza. Taarifa kutoka Yanga zinaripoti kwamba wameridhishwa na namna timu ya Madagascar ilivyokuwa inacheza soka la kuvutia la pasi fupi fupi na kucheza as a group of team. Wanaamini kwa wachezaji walionao kwenye kikosi chao, wakina Doumbia, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, eneo la viungo washambuliaji, wakikutana na maarifa yule kocha na idea yake ya kutaka kucheza mpira wa pass na kucheza as a team, Yanga inaweza kawa tishio kama ilivyokuwa. Kwa hiyo wameiangalia Madagascar kwenye michuano ya CHAN na wamevutiwa na mbinu za kocha. Hiyo ndiyo sababu kubwa. Kwa hiyo Kachero nawathibitishia hapa kwamba swala la Romuald Felix Rakotondrabe kutua Yanga ni swala la muda tu.
Unaenda mbali sana. Unapunguza muda. Roro, anaitwa Roro.
Kwa kifupi wanamuitaga Roro.
Maestro bwana.
It's about time.
Ndio. Anaitwa Roro.
AKA hiyo.
Naachia pasi kwa maestro sasa.
Roro.
Kwa hiyo asipokuja tukuulize wewe.
Niulize mimi.
Sasa kama mtu kashacheka tena inakuwaje?
Tukupige wewe pia.
Kupiga tena?
Anaondoka.
Na sasa utakuwa umetulagai.
Kuna na kupigana?
Lakini mimi ambacho najiuliza, Ibrahim Masud Maestro, wewe ni mtu wa ufundi kabisa. Huyu kocha kwa namna ambavyo nimeitazama Madagascar ilivyokuwa inacheza, okay, pasi fupi taratibu tuondoke.
Na tukirudi nyuma tunakumbushana mpira wa sasa ni wa kasi na aina ya mpira wa Yanga ni speed, tuondoke mbili tatu twende kwao. Mbona kama kuna vitu vinapishana? Kocha si wa mfumo ule, analetwa kocha kwenye mfumo ambao aje ifanye Yanga iwe bora kama ambayo tuliona, sio kwenye mfumo wa taratibu. Hapo ndiko sasa naona mimi nachanganyikiwa, mpira kazi sana.
Unaona shida ambayo labda huenda nitumie neno hilo ikamuondoa, maanake hajaondoka bado, Bwana Romain Folz, inaonekana kama timu inacheza direct football.
Ehe.
Sawa. Currently Yanga wakati inatoka kwa hao walimu walikuwa wamepita Gamondi, baadaye kaja yule Mserbia mwingine yule Ramovic, alafu wakaja Melud, walipita mule mule kuna njia ya Gamondi, eh?
Ramovic.
Kwa timu ilikuwa inacheza kwenye style ile ya kupasiana. So currently Young Africans ama mashabiki wa Young Africans walibaki na mvuto ile form. Sawa, kucheza sana katika eneo la katikati. Na kwa sababu walikuwa na wachezaji wengi wa asili wa kiungo walikuwa na uwezo mkubwa sana. Nadhani nakumbuka hicho.
Ndio.
Kwa hiyo wamenogewa
Ah, amenogewa Yanga
na ile style. Wamenogewa na ile style. Na yeah, of course sio dhambi kuona kwamba wamenogewa na ile style. Of course mimi binafsi huwa napenda mpira wa kuvutia.
wa staili ile.
Mimi napenda mpira wa kuvutia kwa sababu wanasema football pamoja na winning and winning and entertain.
Ah, okay.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Una win huku unafanyaje? Unaburudisha.
Unaburudisha.
Kwa hiyo nadhani currently ndio kilio cha wanayanga, na kama atatoka ni mashabiki kuona kwamba hapana, kuna style yetu ambayo tulikuwa tumesha identity tumeipata nyingine ya football. Hii ndio inatuvutia kwenye generation yetu hii, tunapenda kuona football hii. Kwa hivyo basi inawezekana mwalimu akafanikiwa anayekuja kama anataka style hiyo, ama ikasumbua kwa sababu aina ya wachezaji ambao amekuwa nao Madagascar na mentality walizokuwa nazo, possibility kama imekuwa ni tofauti labda kwa upande wa Young Africans.
Kabisa.
Sasa ikifanikiwa ina maana vipi? Ina maana ni kujenga ile mentality ile ya ushindani, mentality ya mwalimu iingie kwenye akili za wachezaji.
Kwenye brain ya wachezaji.
Hapo atakuwa pia amefanikiwa kiharaka haraka, ambacho kinaweza kuwa kinanisumbua mimi possible and labda lugha, kwa sababu wewe unazungumza Kifaransa na mkalimani, unajua kama Kiingereza anazungumza umeona, kwa sababu yeah, of course sidhani kama Nabi alijenga ile timu vizuri mno.
Hajui Kiingereza yule bwana. Kama Nabi.
Alijenga vizuri mno kabla kuondoka. Hakika alikuwa anaongea Kifaransa. Na pengine labda kuchelewa kuijenga, labda lugha pia ilikuwa inasumbua. Lakini wapi, lugha mpira mara nyingi unajua mkiwa kwenye viwanja vya mazoezi inakuwa ni moja. Isipokuwa upande wa pili wa mwalimu, moja kati ya vitu vingine vikubwa sana ambavyo vinamsababisha mchezaji acheze ni repetition ya kumwambia bana unatakiwa hivi, eneo hili linatakiwa hivi, eneo hivi. Sasa je, mawasiliano hayo yanapitia kwa nani? Sio kama unanielewa vizuri.
Hapo sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo kuna possibility ya kufanikiwa, lakini pia possibility ya kutofanikiwa endapo haya ambayo yanatoka kwa mwalimu kwenye kichwa itakuwa haya wengi wachezaji.
Kichwani.
Umeelewa?
Nafikiria pale maskani kwangu Abisai leo nikawaambiaje nikirudi. Kwa sababu amenituma nije niulize maswali kidogo kwamba yule kocha alipewa timu ya taifa ya Madagascar na ile Madagascar ilitengenezewa progress yake na taifa, sio kwamba ni akili ya yule kocha peke yake iliyoifanya timu ya Madagascar kufika pale.
Unatumwa kila siku.
Wachezaji kwenda nje kurudishwa, mara sijui utaifa wa nchi mbili, ndio lombeba yule kocha. Hofu yangu maskani wakiniuliza tena nitawaambia kama Yanga anaweza kaingia za kichwa kichwa akapotea kwa yule kocha, kwa sababu sio idea yake iliyosaidia Madagascar.
Wewe unaongelea kupatikana kwa wachezaji. Kocha anasifiwa kwa kuandaa game plan, kuchukua wachezaji wale na kuwafanya wacheze wakapate matokeo mazuri. Hii ndo kazi yake.
Football management, yeah?
Sasa hiki amekifanya kwa uzuri. Amekifanya kwa uzuri, na ndio maana Yanga wanaamini kwa wachezaji bora walionao, kocha akija na hiyo falsafa wana uwezo wa kucheza na kufanya vizuri. Kwa hiyo